Partenaire wetu wanatusindikizaka sana mwa hizi ma intervention.
Mnajua shida tuko nayo hapa ndani ya nchi yetu. Kwa leo tuko na shida kubwa ya vita hii yenye inatutia ndani ya débandade, yenye inafanya seke watu hawako stable. Wako wenzetu walitoka huko, wamekimbia vita, wamekuja hapa, pako watu wako na kimbia kimbia, hawako tena na stabilité. Kupitia gouvernement yetu tumepata wafadhili, na hao wafadhili ni hao wenzetu wa Sower of Hope Congo. Donc ni Kiingereza wanasema kama ni ba semeur ya espoir. Donc ni batu wenye banakuya kupanda espoir ndani ya watu. Hiyo ndio wafadhili wetu wameweza kupata hii msaada kupitia kanisa wanaita kanisa des Saints des derniers jours. Malheureusement hapa si yaona ile kanisa, hapa si yote kwenye ninatembelea, maana makanisa mwa iko. Sasa hii projet ni ya kabambi sana. Hii projet hii ndio mwanzo. Mais bako bana viser pour atteindre au moins 2500 ménages. Alors kitendo sawa kile kwa kuweza kuwaheshimisha na kuweza kuwaheshimisha pia, il fallait à ce que sie wenyewe tujideplace tukuje. Iko symbole ya kuonesha kama tuko pamoja. Tabu imewafikia na hao wafariji wamefika kutusaidia. Hatuka tunashukuru sana na tupanie message, tuko tayari kwa kuweza tena kuwafungulia milango puisque shida ni nyingi zaidi. Hii msaada mkuwe na roho ya kuweza kuwaombea de façon que watuletee encore zaidi puisque shida ni nyingi sana. Na kwa yote atuka tunawashukuru tena kwa uvumilivu, na sisi tulikuwa na makazi za mingi, me nafikiri hii kazi itaendelea tukishatoka, na itaendelea pia wakati watapata tena ingine msaada juu ya kuweza na tutakuwa pale kwa kuweza kuwashinikiza, kwa kuwapigia shukrani kwa kazi kubwa wanatufanyia. Antuka Mungu awabariki, asante.
Atlas Media TV, à vous. Presse en ligne. Nous sommes là pour vous. Faciliter à vous exprimer, à donner la voix aux sans-voix. Nous sommes Atlas Media TV.
S'il vous plaît, tunasema hivi. Baba yetu anakuya, mea wa mji anakuya, alikuwa na maeneo mingi, aliwaambia kesho asubuhi. Hivi kwa expeditif tutakuwa haraka sana. Benye wanaikala banaweza kusogea kidogo juu tena tuko ba mingi sana. Lakini hapo pale mnaikala mko bien, tunaweza sikilizana pale, hakuna kala tu. Alors tutarahisisha tukue haraka sana. Maaktivite zitaendelea, bale wenye biko pale wasimame tu pale, tutawaita batakuya hapa. Na maire de la ville ataendelesha maaktivite ya kuwaservir bitu hapa na kubapitia hebo boye, ndio tutaonyesha bitu venye biko mumakite yenye wengine walibeba. Tunasikilizana? Sawa sawa. S'il vous plaît. Mumano vivre zetu, mumano vivre zetu tuko na hii mukeka mlago, tuko na hii mbegeti, amufurahi, tuko na mustike, tuko na sabuni, tuko na manguo ya watoto, tuko na madra, tuko na vikombe ya wamama. Muvivre tuko na chumvi, Endelea, tuko na kit ya bande hygiénique ya banamuke, na hii ilikuwa spécifique, haikuwa ya watu yote. Mwa hii makit tuko na bande hygiénique, ndio hizi. Tuko na masous-vêtements, tuko na masavon ya kunawa, sabuni ya kunawa. Ile tunamaliza kit yetu ya bande hygiénique. Chakula na tuko na 1 litre et demi ya mafuta. Asante sana. Sasa bila kukawia tutakaribisha, oh, tulisahau kwa hii bande hygiénique kuko hii ya Juliette Wembe, s'il vous plaît. Asante sana. Kwa kutokukawia, tutakaribisha mara moya.
En tout cas,
Jikaka, pia kamatia hapa. Photo.
Si nous sommes présents là, c'est pour venir encourager nos partenaires qui ont voulu faire ces gestes humanitaires. Vous savez que notre société aujourd'hui est en difficulté. Surtout la grande difficulté, c'est cette guerre injuste qui nous a été imposée et qui nous crée beaucoup de problèmes de la part des déplacements par-ci par-là. Et sincèrement, la population en a tellement besoin des assistances. Nous-mêmes, nous sommes démunis des fois. Et quand nous avons des partenaires qui nous viennent en aide, nous sommes obligés de venir les encourager et les accompagner. Voilà comment nous sommes venus et nous avons vu et nous avons participé à la distribution. En tout cas, vraiment, merci pour le partenaire. Merci pour l'Église qui a financé et surtout pour tous ces bénéficiaires. Ils seront soulagés pendant au moins quelques jours.
Ndio meya wa mji unatoka kuhudhuria assistance juu unakuwa na mtazamo na impression yako ni gani?
Na mtazamo wangu ni kama tulikuja hapa ni kuja kuencourager wafadhili wetu walituletea msaada par rapport ya hali tuko tunapitia iko kupitia vita yenye ina iko ilikuwa ina la guerre qui nous a imposée quoi, inatuletea mashida za mingi sana mpaka wakati ingine serikali anapungukiwa, mais iko na wafadhili na huyu mfadhili alileta hii projet yake ya distribution ya vivre ya kit complet uliona na tunafanya pale pour 2500 ménages. En tout cas ni kitu kimoja hatungebakia indifférent. Tulikuja juu ya kuweza kuwashukuru na kupongeza ndugu zetu wenye kuwa ndani ya shida, na inaweza ikawasaidia hiyo wanataka kupata ikawasaidia mema hata mwezi ubie miezi 2.
Asante.
Asante.